VanessaMDEE, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye yupo nchini Marekani na mpenzi wake Rotimi mwenye asili ya Nigeria. Msanii huyu ambaye anafanya vizuri sana ameonyesha furaha yao baada ya kupata mtoto wa kiume.
You are Alpha and Omega. We worship you, our God. You are worthy to be praised. Hey, hey. It's Monday.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Sonic Online TV. Sonic Online TV.
Mwanamuziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava nchini Tanzania ambaye yupo nchini Marekani, VanessaMDEE. Mwanadada huyu ambaye alisifika sana na uimbaji wake mzuri na pia alikuwa na mashabiki ambao waliweza kumpongeza kuhusiana na hiki alichokuwa akikifanya. Lakini kwa sasa VanessaMDEE ametusanua katika ukurasa wake wa Instagram kwa hiki ambacho kimeweza kumpa tabasamu nzuri na mwanana, na pia ni furaha kwa familia yake ambayo ipo nchini Marekani na Tanzania baada ya kupata mtoto wa kiume na mpenzi wake Rotimi mwenye asili ya Nigeria ambaye pia ni mwanamuziki. Rotimi pamoja na VanessaMDEE walianzisha penzi lao mnamo mwaka 2019 na ilikuwa ni penzi bashasha kabisa baada ya VanessaMDEE kuachana na aliyekuwa mpenzi wake wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Juma Jux. Baada ya kuachana naye tu, unaambiwa VanessaMDEE alitimkia nchini Marekani na kukutana na Mnyamwezi Rotimi mwenye asili ya Nigeria. Penzi lao linasifika sana katika mitandao ya kijamii na moja ya gazeti kubwa nchini Marekani liliweza kuripoti mahusiano hayo ambayo yaliweza kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya VanessaMDEE kutoka kimapenzi na Rotimi, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana nchini Marekani. Hii ilikuwa ni kapo bora kabisa kwa mwaka 2019 2020 ambapo Tanzania waliweza kumsifia sana VanessaMDEE kuwa na mpenzi wake ambaye alimpenda sana. Katika mitandao ya kijamii klipu nyingi ziliweza kusambaa baada ya VanessaMDEE akiwa na mpenzi wake Rotimi ambaye ni mwanamuziki nchini Marekani mwenye asili ya Nigeria. Wawili hawa waliweza kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania na duniani kote. Kila sehemu utakayomkuta VanessaMDEE lazima umkute na Rotimi. Hii ilikuwa ni penzi ambalo Watanzania pamoja na wale wapenzi wa muziki wa Bongo Flava walimkubali sana VanessaMDEE kwa kuanzisha penzi hili. Mdee ameendelea kushikilia rekodi ya kuwa na kapu bora kwa mwaka 2020 2021, ambapo pia kapu hii imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na siku ambayo VanessaMDEE alipewa surprise na mpenzi wake Rotimi.
Hey, hey. Happy birthday. Happy birthday, African woman, queen. Yes, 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 yes. Mrs. Butterscotch. Hey. Hey, happy.
Oh, baby. Oh, okay. Oh, we okay. Oh.
Yes, bwana, hiyo ilikuwa ni siku ambayo VanessaMDEE, mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava ambaye pia alistaafu mziki huo wa Bongo Flava, alitimiza miaka 32, ambapo pia mpenzi wake Rotimi alimsurprise kwa namna hii, kumsurprise kwa namna hii baada tu ya kujua kwamba mpenzi wake ametimiza miaka 32, na hiki ndio kilichoweza kutokea katika, na baada ya kufanya hivyo akaweza kushare na sisi wa Tanzania pamoja na wale wapenzi wa mziki wa Bongo Flava pamoja na wale ambao wanashabikia sana mpenzi wake Rotimi, mwanamuziki kutoka Marekani mwenye asili ya Nigeria.
Hii ilikuwa ni kapu bora kuwahi kutokea kwa mwaka 2021 wasanii wote nchini Tanzania. Vanessa Mdee ametokea katika uimbaji wa muziki wa Bongo Flava na amefanya kazi nzuri sana, na pia amekuwa na mashabiki ambao bado wanaendelea kumsupport kwa namna moja ama nyingine katika kazi anayoifanya hivi sasa. Lakini kikubwa ni kwamba Vanessa Mdee kwa sasa yupo na mpenzi wake nchini Marekani Rotimi, na anaendelea kula maisha, na hii ni kapu bora kabisa kuwahi kutokea kwa wanamuziki wote nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Na baada ya kukaa kwa mwaka mmoja katika uchumba wao, wameweza kubahatika kupata mtoto wa kiume, ambapo pia katika mkurasa wa Instagram mitandao ya kijamii imeweza kutapakaa picha za Vanessa Mdee na mpenzi wake Rotimi wakionyesha ujauzito. Hii ni ishara tosha kwa Vanessa Mdee na Rotimi kwamba penzi lao hadi hivi sasa limezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya picha zao kuzagazagaa katika mitandao ya kijamii katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki, baada tu ya Vanessa Mdee kuwa na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania na Afrika Mashariki. Picha hizo zimetapakaa baada ya Vanessa Mdee kuonesha ujauzito ambao ameubeba, na inasadikika kwamba ni mtoto wa kiume ambaye ataweza kuzaliwa hivi karibuni. Hii ni furaha kwa Tanzania, ni furaha kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, ni furaha kwa familia ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi baada ya kumkaribisha mtoto wao wa kwanza wa kiume ambaye ana asili mbili tofauti, ana asili ya Kiafrika na ana asili ya Kimarekani. Baada ya Rotimi kuishi Marekani, lakini ana asili ya Kinigeria. Wote hao wawili wameonesha penzi lao zuri, wameonesha penzi bashasha, wameonesha furaha yao katika penzi lao ambalo hadi hivi sasa limedumu kwa takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa tu, lakini furaha ndani ya ndoa imekuwa ni kubwa mno kupita kiasi, tofauti na ilivyozaniwa na wale wapenzi wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mashabiki wa Rotimi nchini Marekani. Moja ya gazeti kubwa nchini Marekani limewahi kuripoti kwamba penzi la Rotimi na Vanessa Mdee lilizua gumzo na liliongeza wafuasi katika mitandao ya kijamii baada ya kwamba Rotimi amekuwa akideti na mwanadada kutoka Tanzania, mwanamuziki na mtungaji wa nyimbo za Bongo Flava. Na kitu ambacho Vanessa Mdee aliendelea kukifanya kwa mpenzi wake Rotimi ni kumfundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili ili aweze kuongea baadhi ya maneno tu pindi atakapofika nchini Tanzania. Hebu msikilize Vanessa Mdee alichokifanya.
I'm trilingual and Swahili actually is my mother tongue. So I've been teaching baby Swahili. We've learned through experience that the fastest and most effective way to learn the language is to use it in everyday life. So words like asante sana,
Asante. Nakupenda.
nakupenda pia,
Mama yangu.
kudadeki.
Yes.
Hii ni Sonic TV. Shukrani kwa wewe ambaye tayari ushakuwa memba wa Sonic TV, na kama bado hujawa memba, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare.